Ni mapenzi ya Mungu kila tunapofanya mambo ya mafanikio tufanikiwe kwa jina la Yesu. Na kusudi kubwa la Mungu, ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya hiyo 48:17, Bwana Mungu mkombozi wako, Mungu mtakatifu asema nawe Israel, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia uifuatayo. And therefore Mungu wetu is the God of profit. Ni Mungu wa faida. Faida ni nini? Ni Mungu ambaye hataki tu ukae kwa hasara, hataki ujikalie kalie kwa hasara, hataki uishiishi kwa hasara, hataki uende kimkumbo. Anachokitaka, amekuita Ruben, amekuita Namayana, amekuita Lilian, amekuita Mary. Anachokihitaji ndani ya Mary kuna kitu Mungu amekiweka, ambacho kitu kilichoko ndani ya Mary ni uhalisia mkubwa kabisa, hakiko ndani ya Juliana. Mungu wakati anamwandaa Yeremia, Yeremia alihesitate, alikata tamaa. Kwanza alianza sio kukata tu, alianza kuona wasiwasi. Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, ukiwa kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Kwa hiyo ukiwa tumboni mwa mama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. That is an assignment. Amekuweka kuwa nabii wa nini? Tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Nawe utakwenda, nawe utafanya, nitakapokuagiza utakwenda. Though leo unajiona ni mtoto, leo unajiona una hela, leo unajiona ufai, lakini Mungu akikuangalia anasema hiki ni chombo changu cha sifa. Mungu wetu ni Mungu wa faida, na Mungu wetu katika kila anachokitaka tumfanyie anahitaji tumzalie faida, anahitaji tumzalie matunda.